Hope Studio. Minaona nitumie nafasi leo nieleze
Hey, hey, hey. Nini mai eh? Why? Nini unafanya kitu gani? Sasa unisikilize. Si unisikilize sawa, ndio una hasira, unaondoka unaenda wapi? Kivipi yani? Rudi home.
Haujawahi kujuta
Tunagombana tena eh? Tunabishana. Eh? Tunabishana.
Kama utadumu
Kwani shida nini? Sawa, ndio mimi mkosefu kwako, ndio nimekosea, ndio. Lakini hivi kitu gani tumekaa chini tukamalizana, mambo yakaenda. Kwani kitu gani?
Sitaki wenye pesa eti waje kukujue ukiwa bado kwenye maya yangu. Maumivu ya mapenzi yatanifanya ninywe sumu, iwe mbaya vibaya. Wana shamba la miwa karibu na shule, uchiziso bure, lazima upate hasara. Ni kumiliki mrembo kama wewe, wajani pole, nikafa kifo kibaya. Si unanielewa, nahitaji kuishi nawe naogopa.
Okay, ni Ijumaa tulivu kabisa, Ijumaa yenye vibe la maana sana, kwa sababu pia tumepata nafasi ya kuwa na D Bland DK, mmoja kati ya wanamuziki ambaye anapotea anarudi, anapotea anarudi, lakini pia kazi zake hanaga kazi mbovu tokea tulivyoanza kumfahamu huyu jamaa tangu 2018. Rekodi moja ambayo mojawapo miongoni mwa rekodi ambazo zilimpa umaarufu sana ni hii hapo Umenielewa, lakini ziko nyingi sana ambazo aliziachia. Ni kila rekodi ambayo ukigusa inakuwa ni ya moto. DK, tukumbushe ni Mingumbi, Kinjumbi nyumbani.
E bwana, mi nyumbani Mingumbi, Kilwa Mingumbi.
Mingumbi.
Ukifika njia nne pale unaingia kushoto kama unatoka zako masoko.
Nasikia sasa hivi kazi zako ni kujishughulisha na kilimo. Hii ipoje hii kwanza?
Ni kweli, kwa sababu kiukweli kilimo ndo uti wa mgongo, ila vijana wengi waga tunadharau kilimo, na kilimo ndo kinafanya mtu kikutoe.
Kabisa.
Alafu sasa hivi tumerahisishiwa zaidi, kulima sio lazima upinde mgongo.
Ndio. Kwa hiyo unaungana na Manianta kwa sababu Manianta naye amejikita sana kwenye kilimo na alikuwa anawakumbusha sana vijana wengine wanamuziki wenzie kwamba tujikite huku kwenye kilimo.
Ehe, ni kweli.
Kwa hiyo unaungana moja kwa moja kwamba kilimo kina umuhimu.
Na mimi pia nawashauri vijana wenzangu, wanamuziki wenzangu kulima, kwa sababu kulima sio shamba ujue. Yaani kulima yani ni kitu kimoja ambacho yani kinakufanya wewe uibuke faster, afu usiwe na tamaa ya vitu vya mwenzako. Kwa sababu
Okay, shukrani sana. Sasa hivi D Brand, ni wapi sasa hivi ambapo tunahusika nako kilimo? Labda mtu akitaka kufuata, unajua kuna mwingine anapenda sana muziki wako, alafu pia anapenda labda kupiga hata story na wewe. Ni maskani yapi sasa hivi? Ni Mingumbi, ni Kinjumbi, umesema Kinjumbi, Mingumbi?
Mingumbi.
Mingumbi. Bado Mingumbi au uko sehemu nyingine ambapo unajihusisha na kilimo?
Bwana, mimi kuna sehemu ambayo najihusisha na kilimo. Nipo sehemu moja inaitwa Kilwa Matandu.
Matando. Kwa ukifika pale ukiulizia D Brand au nakuulizia jina lingine.
Bwana, pale mimi kutokana na kuwa nipo busy sana afu na kuwa ndani ndani sana pale, ukiniulizia D Brand, lakini huwaga kwa sababu sitokadi sana road, kwa hiyo inakuwa ngumu kunipata.
Shida ni nini? Mziki kama hatuoni sana ukijikita mziki, umejikita kwenye kilimo. Shida, kuna shida sehemu?
Hapana, mimi sina shida na mziki, afu na ngoma kali kama zote nimezifanya kipolo. Kama hii ninayoimba nataka nifanye na solo, na hasira za kutosha, lakini afya mgogoro, sema ndo shafeli.
Hatari.
Napambana nikichoka na kula zangu chochoro, ndo shafeli. Kwa hiyo kiukweli mi mziki nafanya
Na ulituambia kwamba una remix wakati unafika hapa, ukasema una remix ya Umenielewa. Wimbo huu ambao tunausikiliza una remix yake.
yeah,
Sisi tunaomba tuweke biti alafu wewe upite na biti utuambie ni vionjo vipi, kwa sababu tunaamini hii uliumiza sana Umenielewa ya kwanza ambayo ulifanya na Mkosa Baby huyo. Sasa hii tuisikilize hii ambayo umesema ni remix. Tunataka tupate vionjo vyake vipoje.
haina noma. Let's go baby. Mingumbi. E bwana, saluti sana wanangu. Riziki fungu mbili,
Kupatana kukosa final, mi bado nasubiri muda wangu wa kupata bado, natupa shuka alfajiri. Umefika muda mapambano, jukumu na kabili, kula kwa jasho ameandikiwa mwanaume. Anko mapenzi na kelele ametufika kabla kipato, ili nalo tulijadili, furaha isije kwa changamoto. Jukumu zito lipo kwako mama, magumu utaweza kuvumilia, na zile kebe za mashoga zako bishosti utaweza kupotezea. Kwenye mapenzi kuna komando, kibuti mwendo kasi, naogopa mtani kubaya. Kuna viji mambo mamo feki na mabale samaila, si umenielewa? Everybody say whoa, oh, my love, umenielewa hivyo.
Hatari sana, hatari sana. Bwana huyo ni DK au D Brand ambaye ndio jina ambalo analitumia sasa hivi. Alafu kuna ugumu gani unauona kati ya unavyotumia DK na D Brand? Kuna ugumu wote tokeo umechange kutoka DK kwenda D Brand?
Bwana, inawezekana mimi sijaona ugumu wowote, lakini kuna watu wengi wamezoea
Lakini watu naona wengi wamezoea DK. Nilipita siku moja Somanga pale nikasema D Brand ana kazi yake mpya nimesikia, wakasema D Brand au ndo DK? Kwa nikagundua DK bado lipo kwenye chati.
ya DK lipo D Brand, lakini D Brand ni jina ambalo kwa sababu ndo na rebrand yani sasa hivi, au sio? Kwa hiyo bado sijalipromote, yani bado watu hawajanijua kihivyo, ila DK ndo wananijua sana yani.
Ndio. Okay, ulisema una uwezo wa biti hii wakati tunafika pia hata kupita na swala zima la 89.5. Umesema kupitia biti hii licha kutengeneza remix, lakini pia unaweza kufanya kitu kuhusiana na 89.5 Mashujaa FM tunairudisha upya.
Haina noma, kama kunywa maji tu. Hope Studio. Mimi naona nitumie nafasi leo kueleza hisia zangu. Mashujaa Radio ndo chaguo langu. Najisikia furaha ninapoisikiliza, inakonga mtima wangu nyie, kupitwa na kipindi naona kwangu hasara. Habari za kijamii, michezo na burudani, tega sikio uelimike. Midundo ya kidigitali, analogi hawapoi, madj wapo mishemishe, hip hop, bongo flava, tarabu na singeli.
Oh.
Ngoma gani uliquest ukose, wana vipindi konki zinagonga ngoma kali ile mbaya vibaya, utanikutani michili maskani ushwani, mingumbi nyumbani, nasikiliza radio endapo nipo na mawazo kichwani.
Oyo.
Msosi staman mashujaa ndo kimbilio, we waletie boy popo umenielewa.
Okay, huyo ni D Brand. Unajua mwanamuziki mwenye uwezo basi unapomwambia mashairi haya biti hili basi anaweza kucheza nalo, na ndio hicho alichokifanya D Brand, DK unaweza kumuita hivyo, moja kati ya wasanii ambao pia kwa wakazi wa Somanga watakuwa na kumbukumbu ya kutosha katika show ambayo tuliandaa pale Mashujaa. Ulikuwa ni usiku wa DK, ilikuwa ni mwaka 2019 ile 2019, uliumiza vibaya hadi leo hii watu wanauliza D Brand arudi tena, na kipindi kile ulikuwa na dread, sasa hivi kwa nini umezitoa dread?
Yeah, 2019 ile. Unajua sina lima.
Sasa si kikacha, maana sasa hivi unaishi kama Lucky Dube au Bob Marley.
Hamna, sema nini ujue? Yaani sometime kuhusu issue ya kulima achana nayo, kwa sababu mimi silimi hivyo. Yaani nalima najua nalima vipi yani. Kwa hiyo mambo yangu nafanya na kila kitu nini unyama kama kawaida yani.
All right.
Nakumbuka juzi kati tulikuwa na mibleach nini. Sasa hivi unaona niko simple, au sio bwana?
Yeah.
Nakuwa na dread, nakuwa na upala.
Bridge kwenye yeah.
Si unajua msanii muonekano.
Hatari sana. Neno lako kwa mashabiki, muda unakuwa si rafiki sana.
Kwa hiyo hivyo.
Nini neno lako kwa mashabiki ambao Ijumaa hii wanafunga na wewe? Nini neno lako?
Bwana, mimi neno langu kwa mashabiki, najua nimepotea na wamemisi vitu vingi. Na inawezekana labda wakajua da jamaa akafulia nini. Ila kiukweli yani watarajie vitu vizuri sana yani. Au sio bwana? Mziki unahitaji hela. Mimi natafuta hela nifanye mziki. Yaani nina mziki, yani nina mziki mwingi sana, alafu mbaya zaidi sasa.
All right.
Sasa hivi yani na hadi movie.
Kwa hiyo tukitoka huko tunaingia kwenye movie.
Yaani wote mapokopoko manjani tunachanganya changanya nini mradi malaza tu kwa mashabiki.
Hatari sana, tunakushukuru sana kwa kuwepo katika studio zetu D Brand. Hapa napo majaliwa tutatafutana kwa siku nyingine ili kuzungumza mengi zaidi yanayohusiana na muziki wetu au muziki ambao pia umekuwa ukiufanya. Huyu jamaa ametisha sana leo katika tungo, katika biti yake Umenielewa, ambapo ametupa radha tofauti tofauti, na bila shaka naamini kila mmoja ameenjoy. Hivi tukiwapa namba yako watu wa kukutafuta, wale ambao pengine wanataka kusupporti au kupiga nayo story mbili tatu, inawezekana tukataja namba au namba itajaa?
Bwana, sio leo.
Ila wasanii hawataki kutoa namba.
Sio leo.
Ila wakitaka kuja na wewe basi watakukuta kule.
Ila mtu wote ambao anahitaji ndio hivyo, kwa sababu amcheki tu wallet pia atanicheki.
Okay, shukrani sana kwa kuja.
Kuna komando wananitaga bushoke mume bwege mie, eti kisa nakupenda wewe tu wahurumie, nitafanya ukipenda nikudekeze, hata kama kosa lako nikubembeleze, cha kushangaza raia inawauma, hapa kwetu upepo wa penzi unavuma, sisi tunavyopendana inawachoma. Hapa kwetu upepo wa penzi unavuma, mwenye wivu wajinyonge, niburuze utakavyo wewe,